Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Nyuma ya mic tumesimama watu wawili. You can call me Princess Kiuli. Niko na mtu mzima.
Wananiita Last Born wa Kichaga, ukiniita Limo Grandson basi utakuwa umenyoosha moja kwa moja.
Tumesimama hapa wima kukujuza juu ya ukweli wote A to Z wa taarifa vumifu mitandaoni za ndoa ya mtu mzima Simba, Chibu, Diamond Platnumz na bidada Zuhura aka Zuchu. Zimesambaa video na picha kibao zikiwaonyesha wawili hawa wakiwa kama wanafunga ndoa. Video na picha hizo zimekuwa so powerful baada ya shehe mkuu wa Dar es Salaam kuonekana ndiye mfungisha ndoa. Sasa wengi wanavyomjua Mondi ni mtu wa masifa na matambo, wanajiuliza kawezaje kufunga ndoa ya siri ya watu wanne kama vile ndoa ya mkeka. Je, nini siri ya hili? Ni kiki, video ya nyimbo ama ni ndoa kweli? Baki na sisi watu wawili hapa ndani tukupe ukweli wa hili A to Z. Lakini kabla ya kupata undani, nikukumbushe kusubscribe ili sio unazikosa taarifa zetu.
Oye, kabla tuja kusanua undani wa taarifa hii hapa ya mtu mzima Mondi na Zuchu, hakikisha unabonyeza maneno mekundu unayaona hapa chini yaliyoandikwa subscribe, kisha inakuja alama ya kengele unafanya kuibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo basi unakuwa umetisha moja kwa moja. Taarifa na habari zetu zote zitakuwa zinakujia direct kwenye simu ama kompyuta yako, na utakuwa ni mtu wa nguvu kabisa na mwanafamilia wa dhahabu kabisa wa Mseto Media.
Alright, Diamond alipopost picha hizo za ndoa aliandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya.
Aha, kukaa kimya.
Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli huo unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahamilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijali ya hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Hayo ndiyo aliyoandika Diamond Platnumz, aliuthibitishia umma kuwa alishaoa. Sasa mumpumzishe.
Oh yeah, sasa baada ya Mondi kuweza kujulisha umma kuwa alishaoa na kufunga ndoa kabisa huku akifungishwa na shehe mkuu wa Dar es Salaam. Watu wengi wajiuliza maswali, Mondi ni mtu fulani wa matambo sana, imekuwaje akafunga ndoa ya kimya kimya, tena ndoa pole kuliko vile ambavyo yeye anachukuliwa ni mtu fulani anayependa mabata, anayependa mapati. Na nadhani mliona hata kwenye harusi ya Jux the way alivyoivamia na kuifanya kitu fulani hivi amazing, akishonea nguo za gharama na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi wakawa wanajiuliza nini kimetokea mpaka Mondi kuamua kufunga ndoa fulani kama ya mkeka hivi. Vitu ambavyo kwa stori za ndani zikadai kwamba bwana Bida Zuchu aliweza kujifungia ndani zaidi ya siku 4 akiwa analia tu akitaka ndoa, kwamba ameshachoka life fulani hivi ambalo halielewi na Mondi. Ndio ikafika mahali Mondi akasema kwani nini kama ndoa tukafunge basi, ndo akaweza kutimba wakina Zuchu kumposa mtoto na kumoa, huku shehe mkuu wa Dar es Salaam akiwa yeye ndo amefungisha ndoa hiyo hapo. Sasa baada ya ndoa hiyo zikavuka pia video zikionyesha Mondi na Zuchu wakiwa kwenye kochi wamevaa nguo za harusi za ndoa, lakini vile vile baadaye kuna video ikatoka wakiwa kwenye gari na huku Zuchu akisema we are married, akimaanisha kwamba wamekwisha oana. Lakini vitu vingine vinasema kwamba ndoa hii hapa ilikuwa kisiri sana, hata familia kwa upande mkubwa haikuweza kushirikishwa, yani familia upande kwa Mondi na familia ya upande kwa Zuchu, yani watu wachache sana ndio waliweza kushiriki kitu hichi hapa, na yote ni kwa sababu Mondi anampenda mtoto mzuri Zuchu, basi akaamua kufanya kitu fulani cha kumfurahisha bila kutaka mbwembwe, kwa sababu unaambiwa siri siri ni ya watu wawili ama mmoja, lakini inapokuwa imesambaa basi ungekuta kwenye mitandao ya kijamii taarifa hiyo hapo imeshaweza kufika. Ndio maana hata Mange Kimambi anasema kwa hili hapa watu wamsamehe tu wa kuweza kusanuliwa wala kujua lolote juu ya story hii hapa. Swala hili hapa lilifanya watu wengi sana kushangaa, kwani Zuchu alifuta picha zote alizokuwa amepiga na Mondi siku kadhaa huko nyuma kabla ya harusi ya Jux. Lakini juzi bwana Zuchu amerudi pale kwenye bio yake na kuandika neno fulani vya ambalo watu wengi limeenda kuaminisha kabisa kwamba yeye ni mke halali. Tuache kiulia kuambia Zuchu ameenda kuandika nini pale kwenye bio yake ya Instagram.
Ukipita kwenye ukurasa wa Zuchu wa Instagram hivi sasa utaona ameandika kabisa kwenye bio kuwa ni Mrs. Nasibu Abdul na kumtagi Diamond Platnumz akimaanisha yeye ni mke halali kabisa wa Nasibu Platnumz, kitu ambacho kimedropisha all entertainment headline news nchini na kushika number 1 trending. Yes, hilo ndo kubwa ambalo Mseto Media leo tuliliwia kukujuza wewe mtazamaji wetu wa thamani kabisa. Hivyo msishangae mkimuona Zuchu na kaujauzito right now. I'm just guessing. Kwani ni official kabisa kuwa yeye na Mondi ni mtu na mme wake. Usiondoke bila kuniachia comment yako. Je, ndoa hii hapa ya Mondi na Zuchu inavutia? Na kama haivutii, je, Mondi alipendeza kumuoa nani? Na Zuchu angefaa kuolewa na nani? Lakini mimi nimefurahi, haikuwa ndoa ya mashamra shamra. Hii ndo itadumu. Hii ndo taarifa kuntu kwa wewe mtu wetu wa thamani wa Mseto Media. Usikae mbali na sisi kwa taarifa zaidi. Once again, it's Princess Kiuli. Nilikuwa na
Uendelea kuniita Limo Grand sana, ukiniita Last Born wa Kichaga utakumetisha kinoma noma. Hii hapa ni Mseto Media, bonge moja la channel kwa ajili ya kukujuza kila lile ambalo linatokea. Endelea kuenjoy.
Ciao.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere. Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Mseto News.